Sawasawa na utakavyo. Shetani anyamaze kimya na kazi zake, bali Bwana mtukuze mwanao anaponena hapa sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Haya, inua makofi na vigelegele na shangwe tele wakati mhubiri anakuja. Ongeza, ongeza tena makofi kule wa mama, vigelegele tele. Karibu sana, barikiwe na Yesu.
Haleluya. Salimie jirani yako. Salimie jirani yako. DJ, nisetie maiki vizuri. Ngoja nimwache amwage bwana, maana bebi wako wa jambo leo amekuitaje? Kakuita ani au kakuita mama fulani? Ameokoka eti? Neema ilikuwa kubwa. Au amekuita wewe Debora? Hey, jamani, haleluya, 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 haleluya. Basi ni kuletea maneno ya Mungu kwa ufupi, lakini pia nikukaribishe kesho. Tulikuwa na wakati mzuri sana asubuhi pale kanisani. Nikukaribishe sana. Karibu kesho ukiwa una shida mbalimbali, na Yesu wa Nazareti yupo kuwafungua watu, na ni mashuhuda. Tumemwona Bwana leo akiwahudumia watu. Amina, haleluya. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, amini tunasomaga. Biblia inasema siku moja Yesu alitembea katika nchi ya Wagerasi. Jamani, haleluya. Na ule mji, maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na mtu mmoja, mwanaume mmoja ambaye alikuwa na shida sana, ambaye alikuwa na matatizo sana, ambaye haikuwa ni mtu wa mahangaiko mengi sana. Lakini siku hiyo alitembelewa na mwanaume Yesu. Alitembelewa na mwanaume nani?
Yesu.
Yesu. Unajua Yesu akikutembelea hakuachi hivi hivi. Jamani, haleluya. Hakuna mtu yeyote ambaye alikutana na Yesu na Yesu akamwacha hivi hivi. Jamani, amina. Hakuna mtu yeyote ambaye alikutana na Yesu na Yesu akamwacha hivi hivi. Biblia inasema huyu mtu alikuwa na vifungo, alikuwa na mateso, na yale mateso yalimpeleka huyu mtu kushinda milimani. Jamani, amina. Milimani na makaburini, huko ndiko alikokuwa anakaa. Sio kama alikuwa anapenda kukaa makaburini, sio kama alikuwa anapenda kukaa milimani. Ni hapana, ni kwa sababu shetani alikuwa anamwonea, shetani alikuwa anamtesa, shetani alikuwa anamtumikisha. Kuna vitu vinakutesa kwenye maisha yako, sio kama unapenda, no, ni shetani anayekutumikisha. Sio kama unapenda kuwa mchawi, no, ni shetani anakutumikisha. Wala ukupenda kuzaliwa hivyo ulivyo, ni shetani anayekutesa. Sasa huyu mtu, maandiko anasema alikuwa na kifungo. Kile kifungo kilikuwa kinamtesa sana maisha yake yote. Alikuwa ni mtu ambaye anashinda makaburini, anashinda milimani. Na maandiko yanasema yule mtu, kila watu walipojaribu kumfunga kwa minyororo, ile minyororo alikuwa anaikata. Kwa nini? Alikuwa na nguvu kubwa ya shetani ilikuwa imemtawala. Kwa lugha nyingine, asingeweza kutoka mwenyewe, palimhitaji mwanaume Yesu ili ache mfungue na kiteso na kifungo kiondoke. Hakuweza peke yake na asingeweza peke yake bila Yesu. Nataka nikwambie mama, huwezi kutoka kwenye tatizo lako, huwezi kutoka kwenye shida yako. Unamhitaji Yesu Kristo ili akutoe. Maandiko yanasema siku moja Yesu alipokuwa anatembea ile nchi ya Wagerasi, huyo mtu nimweleze kidogo, alikuwa na mateso, alikuwa na kifungo, makao yake Aliondoka nyumbani kwake, aliondoka kwenye makazi yake, akaenda kwenye makazi yasiyo yake, akaanza kushinda makaburini, akaanza kushinda milimani. Sikiliza, mateso aliyokuwa nayo yule mtu yalikuwa ni hatari. Biblia inasema alikuwa akijikatakata mwili wake kwa mawe, mateso yalikuwa juu yake. Ndivyo ulivyo mama, ndivyo ulivyo baba. Iko shida inakutesa, yako mateso yanakutesa, peke yako hauwezi, unamhitaji Yesu Kristo. Peke yako hauwezi, unamhitaji Mungu peke yake. Peke yako hauwezi, unamhitaji Yesu. Yesu, Yesu, Yesu ndiye akutoe kwenye hicho kifungo. Nataka nikwambie, wachawi, wakanga hawana nafasi, wala waziri hawana nafasi ya kukutoa, hawakukutoa. Yanamhitaji mtu mmoja tu, ni Mungu aliye hai, Yesu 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 aliye hai. Biblia inasema Yesu akatembea katika mji ule. Alipofika mwanaume, kwa sababu yule mtu, sikiliza, ukisoma maandiko utaelewa vizuri zaidi. Huyu mtu ana kifungo lakini anatamani kutoka, ana kifungo lakini anatamani kutoka. Sikiliza, shetani akikukamata utakuwa unatamani kutoka lakini hauwezi. Unatamani kuacha uzinzi, ndo kila siku unazidi, unatamani kuacha tabia mbaya, ndio kila siku unafanya. Huwezi peke yako, unamhitaji Yesu tu. Huwezi peke yako, unamhitaji Yesu ndio akutoe. Sasa huyu moto alikuwa anatamani kutoka, lakini kwa sababu hakuna wa kumtoa, hakuna wa kumwokoa, hakuna wa kumwokoa, huyu mtu akawa ni mwenye mateso usiku na mchana. Makao yake ni kwenye makaburi, usiku na mchana makao yake ni milimani. Aliondoka nyumbani kwake akaenda huko. Nini kilimpeleka? Ni kile kifungo kilichokuwa ndani yake. Leo nakuita mama uliye kwenye mateso, leo nakuita baba uliye kwenye mateso. Yesu yuko ili akutoe. Yesu yuko ili akutoe. Yesu yuko ili akutoe. Aha, mashirika la Mungu aliye hai, njoo ujiunge na shirika la Mungu aliye hai. Akatamani lakini hakuweza, kwa sababu yeye peke yake asingeweza. Maandiko yanasema Yesu alipokanyaga katika mji ule, walikuwa wanajua kuna mtu huko ananihitaji, peke yake hawezi. Kama jioni leo Yesu yuko hapa, anajua peke yako hauwezi. Yesu yuko hapa, anajua peke yako hauwezi. Mama, kubali Yesu. Baba, kubali Yesu. Kijana, kubali Yesu. Huwezi kushinda dunia bila Yesu. Huwezi kushinda nasa za dunia bila Yesu. Huwezi kushinda na warembo na turembo bila Yesu. Ukiwa na Yesu vilembo havikuchanganyi. Ukiwa na Yesu suruali hazikuchanganyi. Ukiwa na Yesu sketi hazikuchanganyi. Ukiwa na Yesu poda hazikuchanganyi. Ukiwa na Yesu perfume hazikuchanganyi. Ukiwa na Yesu poda hazikuchanganyi. Ukiwa na Yesu makalio ya kuchanganyi. Ukiwa na Yesu urembo ukuchanganye. Na kuita baba, na kuita kijana, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Tulipomwendea Yesu, tulipomwendea Yesu, tunawaona wenye makalio ni vinyaa, tunaona warembo ni vinyaa, kwa sababu Yesu anakata shauri ya dhambi. Njoo kwa Bwana, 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 njoo kwa Bwana. Huwezi kuishinda dunia pasipo Yesu. Huwezi kushinda ulimwengu pasipo Yesu. Huwezi kushinda nasa za dunia pasipo Yesu. Ni kweli mama, unatamani kuacha uchawi, umechoka na uchawi, unaloga lakini una mafanikio, ndio unafilisika maisha yako mwenyewe, mavazi yako yanaonyesha tu umeshakaa, na usiku unatumikishwa na hiyo roho ya uchawi. Peke yako huwezi, sio kama unapenda, inakukamata na kuita mama, Haya, njoo kwa Yesu, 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 njoo kwa Yesu. Kila uchawi, acha uchawi, njoo kwa Bwana, acha uganga, njoo kwa Bwana. Haleluya.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Huyu kijana, maandiko anasema Yesu akakanyaga kwenye ule mti. Alipokanyaga, Biblia inasema zile pepo, yule mtu mwenye pepo akakimbia, akasujudu, akakimbia, akasujudu. Niweke sawa hapa, niweke sawa hapa. Sikiliza, mtu akiwa na ufahamu na pepo zikiwa ndani ya mtu, mtu ana ufahamu kidogo, ana ufahamu kidogo, pepo zina ufahamu sana. Yule mtu aliuona ukuu wa Yesu akasujudu, pepo zikapiga kelele ndani ya yule mtu. Huyu mtu kwa ile lugha ya kwamba akasujudu, alikuwa anahitaji msaada wa Yesu. Mama, hitaji msaada wa Yesu. Ni kweli yule kijana alitamani kutoka, lakini pepo zikutaka kumwachia. Ilibidi Yesu aingilie kati, ilibidi Yesu aingilie kati. Kijana amesujudu, anasema Bwana, nataka kutoka leo. Anasema Bwana, nataka kumaliza leo. Anasema Bwana, nataka iwe mwisho leo. Lakini pepo zikamwona Yesu, zikapiga kelele, e mwana wa Mungu uliye hai, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Mapepo yanamjua Yesu kwamba Yesu ni mwenye nguvu, mwenye nguvu. Nasema hivi, wachawi wanamjua Yesu ni kwamba Yesu mwenye nguvu, na kila mchawi aliyopo mahali hapa, natandika leo, natandika leo, natandika leo, natandika leo, natandika leo, wapigwe leo, wapigwe leo, wapigwe leo, wapigwe leo, wapigwe leo. Tunguli zao nazikausha, nguvu zao nazikausha, nayeyusha uwezo wao, nayeyusha nguvu zao, namkamata kila mchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule baba akasochoto, aliposochoto akawa nataka msaada tu, ya kwamba Yesu, nataka msaada tu. Yesu akasema, Yesu kabla hajasema, zile pepo zikasema, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati? Pepo kumbe zinajua zina wakati wa kuteseka, zina wakati wa kuteseka, na wakati wa kuteseka ni pale kwenye hukumu zitakapoenda ziwa la moto. Kwa hiyo wakati wa kwenda kwenye ziwa la moto ulikuwa pato hujafika. Ndio maana zikasema, tuna nini mwana wa Mungu, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati? Sikiliza mama, using'ang'anie kukaa kwa shetani, using'ang'anie kukaa kwa shetani, using'ang'anie kukaa na pepo, using'ang'anie kuishi na pepo. Njoo kwa Bwana aondoe pepo, njoo kwa Bwana aondoe pepo. Pepo sio zikae ndani mwako, hazina nafasi ya kukaa ndani yako. Ukija kwa Bwana, ukija kwa Baba, ukija kwa Mgalilaya, zinaondoka, zinaachia, zinayayuka. Na ninaposema hapa, pepo zinaelewa, majini yanaelewa, yamechemka, yanakuachia, yanakuachia. Unahisi kuna vitu vinatembea mwilini mwako. Yesu ameanza operation, Yesu ameanza operation. Unahisi miguu inawaka moto, ni Yesu ameshuka. Unahisi kuna vitu vinakutembea mgongoni, mgongoni, mwilini, kwenye shingo. Nasema mama, ni Yesu amekuja kukufungua jioni leo. Usikae mbali na Bwana. Yuko hapa Yesu, yuko hapa Mungu, yuko hapa Mfalme. Namsema Mungu, namsema Mungu, namsema Mungu, namsema Mungu wa Tanzania, namsema Yesu. Acha dhambi Mtanzania, acha uovu Mtanzania, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Nakuita, acha uovu, acha uovu. Sikia wewe uliyejificha kwenye madhehebu, uliyejificha kwenye madhehebu, unalitaja jina la Bwana, huku ni mzinzi wewe, unaona, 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 nasema unaona, usipotoba, unaona, unaona, nasema wewe.
Uliyejipanza kwenye dhehebu, unataja jina la Bwana. Maandiko yanasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Unalitaja jina la Bwana huku unatumia ilizi wewe, unalitaja jina la Bwana huku unatumia madawa ya kienyeji wewe, unalitaja jina la Bwana huku unashinda kwa waganga wewe, unalitaja jina la Bwana huku kwenye duka lako unawafanya watu waende jehanamu, unauza pombe, unahole wewe, unahole wewe, unahole wewe. Usipotubu, usipotubu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Toba. Watu wanasema mbona nimetubu, mbona niliokoka. Sikiliza, mtu anayesema ametubu, toba ni kuacha, toba ni kuacha. Utasemaje umetubu huku unaendelea na yale yale uliyokuwa unayatenda? Utasemaje umetubu huku unaendelea na uzinzi? Utasemaje umetubu huku ni mchawi wewe? Utasemaje umetubu huku unashinda kwa waganga wa kienyeji? Unaole kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Injili ya leo ni dozi nzito, ipokee hivyo hivyo, ipokee hivyo hivyo.
Amina. Amen. Amina.
Sitaki unifurahie, ukinifurahia utaelewa.
Amina. Amen.
Nataka unichukie ndipo utaelewa. Watu wameanza kuchukua mausafiri yao kwa sababu wanajua injili ya leo ni kidonge kizito.
Amina.
Nasema ni kidonge kizito. Acha dhambi, acha dhambi.
Amen. Amina.
Kama umechoka kukaa kwenye nyumba ya Bwana, ondoka, kaendelee na uovu. Ondoka, kaendelee na uovu.
Amen. Amen.
Rejea kwa Bwana. Mungu anawataka watakatifu waliojikana, walioacha dhambi, walioacha uovu, walioacha dhambi, wanaofuata Mgalilaya.
Amen. Amina.
Wanasema mimi na Yesu, wanasema mimi na Baba, wanasema mimi na Mungu, mimi na Mungu tu. Nasema acha dhambi, acha dhambi. Maandiko yanasema, yule kijana, Yesu akasema, yakaamuru kwamba Bwana, tunaomba usitutoe, usitutoe, tunaomba ututupie kwenye nguruwe. Yakaanza kusalimu amri, majini yakasalimu amri kwa Yesu, yakajua kabisa Yesu atatuangamiza. Yakasema Mungu tunaomba usitutoe humo, tunaomba tu Bwana utuingize kwenye nguruwe, utuingize kwenye nguruwe. Pepo zinahangaika, hata jioni leo majini yatahangaika, mapepo yatahangaika, kwa sababu Yesu ameshuka, Yesu ameshuka, Yesu ameshuka, yuko maeneo haya.
Amina. Amen.
Nasema mama, acha dhambi. Maandiko yanasema wale pepo wakaingia nguruwe, wakaseremka, wakaingia baharini. Yule mtu aliyekuwa na vifungo, vifungo vikaisha. Ukija kwa Yesu anamaliza vyote, anamaliza vyote.
Amina.
Kiu ya dhambi hakuna tena, ulevi hakuna tena, ukahaba hakuna tena, uchawi hakuna tena, uganga hakuna tena, usiri hakuna tena.
Amen. Amen.
Unakuwa wewe salama na Yesu, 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 salama na Yesu.
Amina.
Salama ndani ya Bwana, salama ndani ya Galilaya, salama ndani ya Mungu, salama ndani ya Baba, salama ndani ya Yesu, salama ndani ya Mungu, kicheko ndani ya Bwana, amani ndani ya Bwana, furaha ndani ya Bwana, tabasamu ndani ya Bwana.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Oh, oh. Mchana ni kicheko ndani ya Yesu kwenye ndoa. Mchana ni kicheko ndani ya Yesu kwenye ndoa. Hakuna ugomvi ndani ya ndoa, hakuna ugomvi ndani ya ndoa. Rafa satatata. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, mapepo majini hey, yakikutana na Yesu yanatapatapa.
Amina. Amina. Amina.
Hakuna pepo linaweza likastahimili hapa. Mtaona watu mmoja mmoja anabanduka. Leo ni anga zingine.
Amina.
Leo ni anga zingine.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amina.
Mtu mwenye uchawi hawezi kukaa hapa.
Amina.
Hata hivi amestahimili sana
Amina.
kukaa muda wote, amestahimili.
Amina.
Mchezo mtamu pale timu mbili zinapopambana.
Amen.
Hawezi mchezo mtamu ukawa eti pande moja inashindana, no.
Shetani awepo, wachawi wawepo, nao wanakuepuki kwenye mikutano.
Amina.
Ndio mkutano unanoga.
Amina.
Sasa yameondoka yenyewe. Niliyaona. Amina.
Amina.
Niliyaona yalikuwepo.
Amina.
Yanajaribu, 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 yanashindwa.
Yameshindwa kwa jina la Yesu.
Mgalilaya amegeuza injili. Kwa mchezo ni. Ameona leo ngoja tupambane kidogo. Tucheze cheze.
Amina.
Timu mbili zicheze.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Zimecheza, Yesu kashinda.
Amina. Amen. Yesu, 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 Yesu. Amina.
Alafu wana tabia ya kualikana.
Amina.
Hebu mimi bwana, jana ninaona ni kama nilishindwa shindwa, hebu tuende leo angalau. Pumbavu kabisa. Kuna Mungu na mpumbavu amesema moyoni mwake kuna Mungu. Tusi. Pumbavu.
Amina. Amina kubwa. Amina.
Juzi ilikuwa Ijumaa. Ijumaa usiku. Ijumaa usiku. Walikuja nikasema sawa, naona mchezo umeanza. Lakini jana nikakuta kuko vizuri. Na leo kuko vizuri. Tangu imefika kulikuwa vizuri. Ila Ijumaa tu. Walisema mbona pale naona tunashinda, ngoja tukatest kidogo. Wakaja nikasema sawa, tutaendelea tu. Amina.
Amina.
Sasa jana nimeyavumilia na leo.
Amina. Amen. Amina. Yesu ni mwanaume. Ameshinda vita.
Na ile juzi nitaka niatamkie kauli ngumu. Nasema niyaache kwa.
Amina.
Nimeyaona yalikuja hapo. Yalikuwepo. Pumbavu kabisa. Safi.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Twanga.
Amina.
Sasa yuyu mtu alipokutana na Yesu akafunguliwa. Alipofunguliwa. Sawa, alipofunguliwa yule mtu akawa salama.
Amina. Amina.
Pepo zikamwachia, utawala wa giza ukamwachia, akawa salama mwanaume.
Amina.
Biblia inasema wale watu wa mji ule wakachukia, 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 wakapeana taarifa, wakachukia, michawi ikachukia, ikachukia, yakamwendea Yesu, yakamwendea Yesu, yakamfukuza, akamwambia utakiwi kwenye mji wetu, ondoka, ondoka.
Wakachukia. Amina.
Yesu, sikiliza, Yesu ukimkataa akulazimishi, akulazimishi.
Amina. Amen.
Ukimkataa akulazimishi, akulazimishi.
Amina.
Wanaomkubali anawafanya watoto, wanaomkataa anawafanya wana wa kuzimu.
Amina. Amen.
Watendao dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Amina.
Kwa ukimkataa Yesu unakuwa baba yako ni Ibilisi.
Amina. Amina.
Ukimkubali Yesu, Yesu, yani sikiliza, kwenye ulimwengu mwanadamu ana mambo mawili tu. Umtaki Yesu ni unamtaka shetani. Hiyo imeisha.
Amina. Amen.
Hiyo imeisha. Sio simtaki Yesu namtaka mtume fulani. Ni wawili tu. Yesu, shetani. Kuna michezo miwili, Yesu, shetani.
Amina. Shetani.
Hamna wengine hapo. Hapo hamna wengine duniani. Hamna wengine kwa ujasiri.
Amen.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu anasema yeye ni njia.
Amina.
Hakuna mtu atakayemwona Mungu, hakuna mtu atakayemwona Baba, lazima apitie kwa Yesu. Kila mtu ataenda mbinguni mpaka apite kwa Yesu. Kwa hiyo unamkataa Yesu, mbinguni hakuna kwenda.
Amen.
Unamkataa Yesu, wewe ni wa jehanamu. Unamkataa Yesu, wewe ni wa kuzimu. Kwa hiyo Yesu, sikiliza, hakuna mtu aliyewahi muona Baba.
Amen.
Yesu anasema hakuna mtu aliyewahi kumwona Baba.
Amina.
Hakuna mtu aliyewahi kumwona Baba. Mkiniona mimi, mumemwona Baba. Ukimwona Yesu, umemwona Mungu. Ukimwona Yesu, umemwona Mungu. Hakuna Yesu na bibi ni Yesu.
Amen.
Na baadhi ya vitabu vya madhehebu mengine vinasema ya kwamba Yesu ndiye mhukumu wa dunia.
Amen.
Vinakiri vyenyewe kwamba Yesu ndiye mhukumu wa dunia.
Amina.
Kwa hiyo vinatambua ya kwamba ni Yesu. Sema tu ni kipuli, sijataja jina hapa wala dhehebu wala taasisi, nimesema kuna baadhi. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Hakuna moto aliyemwona Baba isipokuwa amemwona Yesu.
Amina.
Ukimwona Yesu umemwona Mungu.
Amina.
Ukimwona Yesu umemwona Mungu.
Amina.
Tumemwona Yesu, tumemwona Mungu.
Amen.
Ndio maana tuna ujasiri wa kumsema Yesu.
Amina.
Wakachukia watu wa mji ule, wakamfukuza Yesu.
Amen.
Yesu alazimishi mtu amtake, anasema sawa, endelea na mateso yako, endelea na shida yako.
Amina. Amina.
Jioni ya leo, kwa nini uteseke wakati Yesu yupo? Kwa nini uhangaike wakati Yesu yupo?
Amen. Amina.
Unamhitaji Yesu.
Amina.
Maandiko anasema yule moto, Yesu alipokuwa anaondoka akasema, Yesu, nataka nikufuate, nataka nikufuate.
Amen.
Oh, ukikutana na Yesu utatamani kutembea na Yesu.
Amen.
Ukikutana na Yesu utatamani ushinde na Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Aliona raha ya ajabu, aliona raha ya ajabu kuona Baba, aliona raha ya ajabu kukutana na Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Yesu akasema, nenda kwenye kijiji chako, nenda kwenye mji wako, katangaze habari za Mungu alizokutendea, katangaze habari za Yesu alizokutendea.
Amina. Amen.
Maandiko yanasema yule mtu akatoka, alipotoka akaenda kwenye mji wake, akamsema Yesu, akamtaja Yesu kama ambavyo tulipomkubali Yesu.
Amina. Amen.
Yesu alipotufungua, alipotutoa kwenye ulevi, alipotutoa kwenye uzinzi, alipotutoa kwenye tabia za dunia, alipotutoa kwenye dunia, alipotutoa kwenye ulimwengu.
Amen.
Maandiko yanasema wenyeji wetu ni mbinguni, tusiyafikiri ya duniani, tuyafikiri ya mbinguni. Akatuweka kwenye ufalme wake, tukafikiria yaliyo yake. Tunakuja kumtangaza aliyotutendea.
Amina.
Ametubadilisha Yesu, ametubadilisha Yesu, ametufungua Yesu, ametufungua Mungu, ametufungua Mungu.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen.
Simama ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, na msema Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Tusimame sasa tumalize. Amina.
Amina.
Hizo ndio injili za kuagana. Amina.
Amina.
Tunaagana.
Amina.
Haya, tusogee mbele sasa, tusogee mbele. Leo ilikuwa nusu fainali, kesho fainali. Na kesho nataka waje tena waitane ili mchezo hapa unoge, maana kesho kuna kamchezo tutacheza kesho hapa hapa. Jamani, amina. Kabla ya mahubiri tutaucheza mchezo mmoja hatari hapa. Vijana tusogee tu, vijana tusogee. Vijana wazuri kabisa. Umesikia jamani? Niwape kaushuhuda. Mimi mwenyewe nikwenda kwenye mikutano niko hapa. Unaona? Niangalieni vizuri, niko hapa. Si unaelewa maana ya kusema niko hapa? Yaani kwenye mkutano nimelewa. Nenda kwenye mikutano nimefanya nini? Lakini gombo zinapopigwa kumbe zinaingiaga. Na niko kati, yani wahubiri na waona wawili wawili. Tena ule mkutano nakumbuka kwenye kanisa la kina Emmanuel Mgogo aliko Pastor Unibendi kama mnaifahamu kwenye kanisa lao. Sasa wale walikuwa wanafanya mikutano kila mwaka. Sasa kila mwaka unakuta mimi nahudhuria mikutano yao. Jamani, amina, EAGT.
Amen.
Sasa bwana, fika pale bwana, unakuta uko kati mwenyewe. Jamani, amina.
Amen.
Umepiga mwenyewe konyagi. Kipindi kile kulikuwa kuna pombe zinaitwa viloba kama mnavikumbuka, au double punch.
Yeah.
Wale wadogo hamuelewi. Nasema double punch, double punch.
Pa, pa, pa.
Power. Na ile wanaita power. Changanya kwenye bia humo. Wewe tumetoka mbali, tuko fit.
Maana yake ni
Lakini leo ona Yesu alipotubadilisha. Huenda ningekuwa naendelea na hiyo tabia sasa ningekuwa kazee. Ningekuwa kazee sasa hizi. Huenda ningekuwa marehemu. Wewe fikiria vile pombe zenyewe kali. Pombe zenyewe kali. Si unajua pombe zinaua bandama. Unakuta mtu anatembea kadhaifu dhaifu.
Mm-mm.
Maana vinywele vile havina afya.
Mm-mm.
Sura yenyewe limekonda konda kwa sababu ya pombe.
Amen. Yeah, man.
Lakini Yesu akatubadilisha.
Yes.
Akatunawisha, akatuogesha, akatupa afya, akatupa uzima, akatupa raha.
Jamani, kaleta ka handsome. Jamani. Oyo. Yeah.
Tukitembea na sisi leo tunaonekana tuko vizuri.
Yeah. Uwe.
Sikiliza, nina marafiki zangu wakati naokoka walikuwa wananicheka, wananisema tuone utafika wapi.
Yani. Wakosha. Yeah. Then wapi?
Wewe unasema umeokoka, tuone utafika wapi. Nikasema pia mtaona, kwa sababu nilichokipokea na kichua mwenyewe.
Mhm. Mm.
Leo hii wakipiga simu wanaongea kwa adabu, kwa sababu wanaongea na mchungaji, wanajipanga maneno ya kuongea, sivyo walivyokuwa wanaongea mwanzoni.
Amen.
Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anakuheshimisha.
Amen.
Moja, nakumbuka nikakutana naye mahali fulani, mtoto wa Yesu, muda wa sala nenda kwa Bwana, muda wa ibada nenda kwa Bwana. Nilikuwa kwenye kikundi kimoja cha sanaa ya uigizaji enzi hizo. Tuko kwenye sanaa moja, nilikuwa makamu mwenyekiti nakumbuka, naongoza grupu moja lilikuwa linaitwa Magogo Plant. Tunaigiza, tunapoenda kwenye vishow tunapaka madawa ya kienyeji. Kwa hiyo tunacheza nyimbo za asili, tuko kifua wazi juu, huku tumevaa vibukta na huku tumevaa vichupichupi. Wanaume hatuna akili kabisa, tulikuwa tumepotea. Tunacheza pale, tunapata pesa, tuko huku usoni tumejipaka marangi, lakini tumeoga maji ili tuwe na upako wa kishetani. Jamani, amina. Yesu anabadilisha.
Yeah.
Mmoja ambaye alikuwa ni namuongoza, tumekutana naye siku moja njiani, akanikuta akasema, hakika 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 Mungu uliyempata ni mkuu. Nilizani utamwacha Mungu, lakini nakuona sasa, nimeamini ya kwamba una Bwana. Wanaamini wataamini, kwa sababu Yesu akiingia kwako atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeme.
Fumba macho mahali ulipo, inamisha kichwa chako chini,
Yes.
inamisha kichwa chako chini, inamisha kichwa chako chini. Hata tungelihubiri masaa 10, mtu asipotaka mwenyewe ni yeye mwenyewe. Biblia imepima, Injili imekufikia wewe, ndo mwenye maamuzi bila kuchelewa. Unasema mhubiri, leo namtaka Yesu huyo unayemsema, namtaka Mgalilaya huyo, namtaka huyo Yesu unayemsema, huyo Yesu, huyo Yesu namtaka leo. Unaona mhubiri unanichelewesha, namtaka Yesu. Unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo, unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo, unasema unamtaka Yesu, unasema unamtaka Yesu, unasema unamtaka Yesu. Inua mkono wako mahali ulipo, sema unamtaka Yesu. Nimesema inamisha kichwa chako chini. Narudia tena, unasema namtaka Yesu leo, huyu Yesu nayepambana na nguvu za giza, huyu Yesu ambaye akiingia ndani mwako na kufanya mashetani ya kukimbia, huyu Yesu. Unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo, unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo. Rudia tena, maisha yako unayajua mwenyewe, maisha yako unayajua mwenyewe. Jipeleleze ndani ya moyo wako. Una Mungu akirudi leo, Yesu akirudi leo, una Mungu. Maandiko yanasema asiye na roho wa Kristo, asiye na roho wa Mungu, huyo sio wa Kristo. Je, jipeleleze baba, jipeleleze kijana, una Mungu, una Yesu, ama una dhehebu, ama una dhehebu, ama una dini? Unasema namtaka Yesu leo, namtaka Yesu leo. Inua mkono wako mahali ulipo, inua mkono wako mahali ulipo. Na Yesu yuko hapa katika jina la Yesu. Na kama hayupo, wote mtanifuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu kwa sauti yako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa jina lako, kwa jina lako napasua, navunja, naharibu kila nguvu za adui zinazofuatilia maisha yangu. Napasua kila falme, kila mamlaka, kila nguvu zinazotesa familia yangu, ziniachie leo, ziniachie leo, ziniachie leo, ziniachie leo, ziniachie leo kwa jina la Yesu, ziniachie leo kwa jina la Yesu, ziniachie leo. Sema kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila kifungo kiniachie leo, kiniachie leo, kiondoke leo, kipasuke leo, kiteketee leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, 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 kuanzia leo huna nafasi, huna nafasi kuchezea maisha yangu na kupinga kwa jina la Yesu. Mpige Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya.